Kuanzishwa kwa hiyo treni kuanzia kwa Dar itaenda kuchochea uchumi. Kwa kweli itachochea uchumi wetu kama Dar es Salaam. Sisi ni wapokeaji, tutapokea watu wengi, watalii, nini, watu wengi tu, tutaongeza kipato na tutaongeza mapato yetu kiuchumi. Tunapongeza kwa hilo, lakini angalizo langu ni ile ambalo mheshimiwa amesema pale, ili bei elekezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe makini wataalamu. Wataalamu kaangalieni hii bei, kwa sababu mradi huu umetumia bei na gharama kubwa sana. Msije mkafanya kama mwendo kasi wa Dar es Salaam. Treni ile na mabasi yale tunapata tabu, kwa sababu wakati wataalamu wanapanga zile bei na sisi wenyewe tukiwa wajumbe tulikuwa tunaona kwa bei hii mradi utaingiza faida, kwa bei hii utaingia hasara, lakini tukarudi nyuma kwa wananchi, tukarudi kwenye bei ya hasara. Matokeo yake uendeshaji wake kila siku ni makelele, ni hasara, ni hasara, ni hasara. Mambo mengine yanaanzia pale awali. Kwa hiyo kwenye swala hili wale watendaji wakae waangalie uwepo wa hiyo, kwa sababu kama kuna SGR lakini imarishwe na treni ya kawaida ambayo itabeba na watu vile vile wengine. Kila mtu ataangalia uwezo wake, kama tunavyopanda ndege, atakayepanda treni ya mwendo kasi, atakayepanda treni ya kawaida. Kwa hali hiyo tunaweza kuendesha huu mradi vizuri, lakini tukibadilisha tukatoa ile treni ya kawaida sasa tukaleta kwenye SGR tukaanza kupanda kwa 30,000 mpaka Kigoma, tutaanza kuanzisha mengine hapa. Wale wale tuliongea sisi tutakuja hapa hapa kuwageuka. Sisi hapa tunaongea leo kwamba tupunguziwe bei ya hiyo, tutageuka pale mtakapotengenezea hasara. Sasa niwaombe muwe makini, muangalie, mtu shauri, lakini na sisi tuwashauri vile vile ili tuende vizuri.
Tumeangalia bei elekezi ambazo zilitolewa na TRC na hakika LATRA wameshazifanyia kazi. Ukiangalia bei elekezi iliyotolewa, sijui kama sina hakika kama tumetafakari kwa kina, kwa sababu reli kama ilivyo ni economies of scale. Kama bei ya treni ni kubwa kuliko bei ya basi, hapo kuna walakini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tuliangalie kwa makini, vinginevyo tunaweza tukaishia tusiko kutaka.
Mheshimiwa Kikoyo, wewe mheshimiwa ulikuwa ni regulator na kufahamu vizuri. Wakati nilikuwa waziri nilikuteua kuwa mjumbe wa bodi ya sio regulator, chama cha watumiaji wa TCAA. Utaratibu wa kupanga bei LATRA, ulikuwa LATRA? Alikuwa LATRA. Utaratibu wa kupanga bei unajua vizuri. Bei hazipangwi kwa kwanza, bei hapangi TRC. TRC hana mamlaka kupanga bei ya treni, hana kabisa. Watu wenye mabasi hawana mamlaka ya kupanga bei za mabasi. Air Tanzania hana mamlaka ya kupanga bei za ndege. Mwenye mamlaka ya kufanya hivyo ni regulators. Masanja alipeleka bei kwa mdhibiti, alipeleka mapendekezo yake, lakini sisi ndio tunaamua. Mdhibiti anaamua, baada ya kuamua analeta kwetu sisi na sisi ndio tunapitisha. Na naamini tutakuja na bei nzuri hasa kwa watu wa chini. Tunakuja na bei nzuri ya treni kwa watu wa chini. Tunataka watu hao wengine nao katika maisha yao angalau wapande treni ambayo inatembea kilomita 150 mpaka 160 kwa saa. Tunatoka mbali, sisi wengine tunatoka Pemba, hatujai kuona mambo haya. Kwa hivyo naomba tu, tunaamini tumekaa sana kuhusu bei na tumesema tunakuja na bei nzuri sana. Wale wa daraja la juu pengine ile first class ile wale watalipa kwa kweli, bei yao itakuwa kubwa. Lakini hawa watu wa kawaida naamini watakuja, tutawapa ofa nzuri sana. Mheshimiwa Mariam, ilikuwa ni swala lako hilo, tumelijibu. Tutakuja na bei nzuri hasa kwa watu wa chini. Sababu hiyo bei naamini nimeiona na tumezungumza sana.